Ni siku nyingine nzuri, siku ambayo tunakutana katika ulimwengu wa soka, kombe la shirikisho barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakitupa karata ya pili katika hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi ya kwanza ilipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa na kuibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Red Arrows, timu kutoka huku nchini Zambia. Kwa siku hii ya leo Simba wamesafiri kuifuata Red Arrows nchini Zambia, na mtanange huu utakuwa live katika dimba hili la National Heroes, wenyeji Red Arrows wakiwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Na ikumbuke kuwa mechi ya awali ilichezwa Dar es Salaam katika dimba la Benjamin William Mkapa na Simba kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Siku hii ya leo, je, ataendeleza ubabe dhidi ya Red Arrows ama Red Arrows atapindua meza na kuendelea katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Cha kufanya Simba anaweza kuendeleza ubabe wake ama akatoa sare yote ili aweze kufudhu hatua ya makundi, na kwa upande wa Red Arrows ili aweze kufuzu kombe la shirikisho barani Afrika anatakiwa amfunge Simba Sport Club bao 4-0 ili aweze kuendelea katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Je, Simba atakichafua ama atachafuliwa katika dimba hili la National Heroes? Tupo live hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Cha kufanya tu subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na matukio pamoja na magoli yatakayojiri katika uwanja huu wa National Heroes nchini Zambia. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya Red Arrows, namba 1 ni Aishi Manula, lakini pia namba 2 Israel Patrick Mwenda, bila kusahau Hussein Zimbwe Junior, Onyango Seji Pasco Wawa, Mkude Jonas, lakini pia namuona Dilunga, Sadio Kanouté, Meddie Kagere MK14, Lali Bwali amejisha Nifuta, Bernard Morrison mzee wa Kokela. Kwa upande wa substitution namuona Kakoranya, lakini pia Gadiel Michael Mbaga, lakini pia Elasto Nyoni Henok, bila kusahau Mzamiru Yasin Banda Ajibu Boko, John Raphael Bocco pamoja na Duncan Nyoni. Hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya Red Arrows kwa siku hii leo. Ni hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika. Na nikusihi sana subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, lakini pia unaweza kulike na kukomenti na utakuwa umefanya jambo la msingi, jambo la maana kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Tupo live kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Je, Simba anaweza kuibuka mshindi ama ataendelea katika hatua ya makundi au ataweza kuzichanga karata zake vibaya na kumwacha Red Arrows yasonge katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Weka maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo ili na hii itatusaidia sisi kujua nani ataweza kuibuka na ushindi katika siku hii ya leo, Red Arrows au mnyama Simba Sport Club. Tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo haya. Cha msingi tu baki nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama la kengele, lakini pia utakuwa umefanya jambo la maana kama ukilike, kucomment, pia vile vile kushare. Tunarudi hivi punde, baki nasi.